SEMA MTANZANIA.
Leo ni siku nyingine tena nikiwa na afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyasema haya machache ambayo nitakayosema leo, na ikiwezekana ni fursa kwako kwa nia njema, ni fursa kwako kuweza kuitumia fursa hiyo kwa kile kitu ambacho una mashaka nacho. Leo majira ya saa 6:07 niliona message mbili zikiingia kwenye simu yangu ya Voda. Message mbili zikionyesha picha ya vipimo na message moja ikionyesha maelezo ya vipimo hivyo vilivyotumwa. Huyu binti ni amekuwa rafiki yangu. Yeye aliniona mimi kupitia YouTube akanitafuta akiwa ameamaki sana, na nikamwambia inawezekana, lakini ilimchukua muda mrefu kuanza kutumia dawa. Ni kitu ambacho alikuwa yeye haamini. Ni grupu O plus au 0 jumlisha, utapenda utakavyoita wewe, lakini kwa lugha ya wenzetu ni O plus. Nikampa dawa akatumia, nikampa tena dawa akatumia. Ilipotoka dawa siku 21 nikaitengeneza kwa umakini nikampa, akaja tukapima, ikawa negative, akapotea. Leo kanitumia vipimo ndani ya miezi miwili, negative ya kwanza akakaa miezi miwili. Leo kanitumia ananiambia ni miezi miwili, bado mstari unasoma mmoja, haisomi miwili. Mimi binafsi nimepata faraja kubwa sana, nimefurahi sana, nimemshukuru Mungu sana kuwa dhamira yangu, makusudio yangu yanaanza kutimia kwa kishindo. Si kupoteza tule mstari, kumbe inawezekana kuupoteza na usirudi ndani ya miezi miwili. Kwa mujibu wa sayansi ya kimagharibi, kitu hicho hakiwezekani. Kwetu imewezekana. Natoa nafasi hii kwa profesa, kwa daktari, kwa mwanachuoni, kwa mtafiti wa namna zote zile. Milango iko wazi ya kuweza kunichallenge juu ya swala hili. Usizungumzii pembeni. Uwe una mamlaka, uwe huna mamlaka, umesoma, uwe hukusoma, na kupa nafasi ya kunichallenge. Narudia tena, nimefarijika, nimefurahi sana kuona rafiki yangu huyu sasa, huu ni mwezi wa pili, mstari ule haurudi kusema positive. Leo si ningependa kusema maneno mengi sana. Ujumbe huu mfupi nitautuma kwenye namba zote zilizokuwa ndani ya simu yangu, aidha ya marafiki zangu, aidha ya wasiokuwa marafiki zangu, aidha ya wale watu wanaopinga ukweli unaodhihiri siku hadi siku. Tulianza kuondoa virusi, tukajifunza namna ya kuondoa mstari huu. Wao na wataalamu zao wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Kwa lugha wanayoiona wao ni ya kisomi zaidi, wanasema memory huwa haifutiki, au antibody zilokuja kutoa taarifa kwa mtu huyu kuna kitu cha ziada, au mtu huyu sasa ni positive, huwa haifutiki. Ninawathibitishia kwa mara nyingine tena, kwa miezi miwili sasa mstari ule haujarudi, bado unasema ni positive. Na nimefungua milango, we msomi wa kimaabara, wewe utakavyokuwa, milango iko wazi kukutana na TR Msigwa, isipokuwa Ijumaa. TR Msigwa Ijumaa hupenda kukaa msikitini kwake pale Kichangani.
Mpaka akimaliza ibada yake huendelea kupiga soga na marafiki zangu na mashehe na kadhalika. Jioni hutembelea marafiki zangu, baada ya hapo hurejea kwangu. Lakini kuanzia Jumamosi milango iko wazi hadi Alhamisi. Usisemei chumbani, usisemei kwenye moyo. Njoo tujadiliane, njoo tuoneshane taaluma, njoo utoe challenge, uni challenge. Hakuna aliyeweza kuni challenge. Kuna watu wenye mihemko mihemko, wenye kuongea vitu havina ushahidi, wenye kuongea vitu havipo. Tumeweza kupunguza virus wengi, waliobeza tumewaona, lakini kama ukunywa maji utakoga, inadhihirisha. Hatusemi hivi kwa kujisifu au kwa kujigamba, hapana. Tunasema kwa kumshukuru Mungu na kwa imani yangu mimi sio Mkristo, Biblia sijui, lakini katika kitabu ninachokiamini mimi, Mungu anakataa wasiolala na wanaolala hawawezi wakawa sawa. Anayopata muda wa kuamka usiku akatafakari mambo kwa kina, akamuomba Mungu amuoneshe njia ya kupita, na yule anayelala anakumbatia hadi asubuhi, hawawezi kuwa sawa. Hili limenidhihirishia kuwa hatuko sawa. Kwa hiyo usije ukasema TR Msigwa sijui hakutani na watu. Hakuna mwanasayansi ambaye hajakutana na mimi. Nilikwenda NEMRI wakashindwa kufanya challenge na mimi. Kwa hiyo watu wanazungumza pembeni tu, lakini ile kunikutana na mimi uso kwa uso kwa kuzungumzia taaluma, kila mtu anapita kona. Kwa hiyo leo nawaalika tena kwa ushahidi niliopata huu wa miezi miwili kutoka kwa binti huyu wa grupu O plus, kuwa ndani ya miezi miwili sasa anapima mstari bado unakataa kurudi kuonesha kama ulikuwepo. Nafungua milango ya challenge wakati wote huo. Umesoma, una master, una PhD, welcome, karibu. Mada yangu ya leo ni fupi sana. Leo ni siku ninao furaha sana ndani ya moyo wangu, ndani ya fikira yangu, na nilikuwa naendelea kupunguza tu virusi, lakini mtu mmoja ambaye rafiki yangu, ndugu yangu, mwenzangu, presha yake imenipa faraja. Presha yake ndio ilipelekea kuvumbua dawa hii, na leo yeye tulimpa, lakini akaleta akili za kimanga kimanga zile, lakini waliotumia leo wananithibitishia huu ni mwezi wa pili, wako sawa, wako vizuri. Wale walioleta ujanja ujanja na kuropoka ropoka pasipokuwa na sababu zote za msingi, au siwalaumu. Wale waliotii, waliofuata ushauri wa TR Msigwa leo wananithibitishia, na mimi nimefarijika, nimefurahi kuona ule mstari kwa watu wa grupu O sasa haujarudi. Kuna lugha, kwa nini usitangaze? Najibu swali hili dogo la mwisho, kisha ujumbe huu nitautuma na kipimo hicho kwa namba za marafiki zangu, lakini nitauweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook na Insta na YouTube yangu. Jibu ni dogo tu. Kwanza, baada ya kujiridhisha kuwa tunaweza tukaondoa virusi kwenye damu, tayari tumewakilisha au tuliwakilisha maelezo yetu hayo kwa mamlaka husika. Hadi leo sijajibiwa au sijaenda posta kutizama barua, na kesho Mungu akiniwezesha nitawatuma watu waende posta wakatizame barua kama kuna majibu yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitazungumza baada ya miezi mitatu. Huu ni miezi ya pili, mwezi wa pili, ule mstari haujarudi, tunasubiri miezi mitatu. Miezi mitatu watu hawa watapewa dawa ambayo anameza mara moja, hatokutana tena na maambukizi aina yoyote kwa muda wa miezi, kwa miaka 8.
Kwa hiyo mtu huyo wakifika miezi 3 mpaka 5 ule mstari haujarudi, nitakutana na vyombo vya habari, nitaeleza kwa kina sayansi ya kimagharibi inasema nini kuhusu kipimo hichi. Nitazungumza kwa kina kinachoonekana kwenye damu kupitia mashine ya viral load. Nitazungumza kwa kina namna gani tumeweza kufuta ile kumbukumbu inayosemekana haifutiki. Hii ni dhamira yangu na kwa uwezo wa Mungu itatimia. Najiamini kwa sababu najua nachofanya, nafanya nachojua. Wakati umefika wa wale wapinzani wetu kutuombea Mungu, kwa sababu hakuna njia tena, mambo sasa yako hadharani. Utaendelea kuwa mpinzani pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu watu wananufaika na wanafanikiwa. Kwa hiyo upinzani wako, ubishi wako utabaki nao mwenyewe na huna tija yoyote. Ombi langu kwako wewe mpinzani wangu ni kuniombea dua, Mungu anijalie afya njema, tuweze kukamilisha sampo kubwa pasipo kumtegemea mtu yoyote. Hakuna kitu kibaya kama kuomba, na gharama ya utafiti ni kubwa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye anafanya kazi hospitali pale, kwa mwaka watu 30, bajeti yake ni milioni 300. Alipata mzungu fulani Marekani anagharamia hiyo milioni 300 kwa watu 30. Sisi huwa tunawabana marafiki zetu, lakini sasa tumeona kero kuwabana. Kuna wengine wanatoa sadaka zao, lakini mioyo yao inasema, inawasimanga wale watu waliowapa sadaka hizo. Kwa hiyo tumekata hizo, tumesema TR Msigwa ataendelea kuwasaidia wale watu wenye kipato cha chini, hasa wajane na mayatima, na kutengeneza rekodi nzuri. Lakini Mungu hatotutupa mkono, atatupa nguvu, tutafanikisha. Tumeanza na watu 6 kwa dozi ya siku 7. Dawa ya siku 21 inaendelea, dawa ya kuondoa virusi kwenye damu inaendelea, na magonjwa mengine inaendelea. Tafiti yangu ndogo ambayo naifanya kwa kiasi kile Mungu alichonijalia ni ya siku 7 ambao nawapa watu, na imeleta tija. Kuna mtu mmoja Mbeya ametumia siku 2, yale mapere yote yalikuwa yamezagaa katika mwili yote yamepotea. Kwa hiyo nimeongeza kitu kingine ili iweze kutimia siku 7, mtu ajisikie vizuri na aendelee kufurahia maisha yake. Si lazima tutangaze Tanzania, kuna Kenya, kuna Zimbabwe, kuna nchi nyingi za Afrika ambazo mitazamo yao ni tofauti na mitazamo ya nchi zingine za Afrika. Tunachotaka ni uhakika endelevu. Baada ya hapo lazima tutatoka. Leo si ningependa kusema mengi kwa sababu na furaha kubwa sana ndani ya nafsi yangu. Ningependa kusema maneno machache tu. Kubwa mazungumzo yangu haya ni kuwaomba wale wapinzani wetu waendelee kutuombea Mungu, marafiki zetu waendelee kutuombea Mungu, na wasiokuwa marafiki zetu waendelee kutuombea Mungu, waendelee kutuombea. Tunakwenda vyema, tunakwenda vizuri sana, na majibu yetu, majibu tunayopata yanatupa faraja na yanatupa nguvu. Ndio maana tumefungua mlango wa challenge. Mungu atubariki na wabariki wote wanaotuombea. Naamini sasa kumenoga, inawezekana. Chukua hatua stahiki katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.
Sema Mtanzania.